Wa eneo la ujenzi na barabara kuingia eneo la ujenzi. Tano, ujengwaji wa njia kuelekea majengo ya hospitali, na sita, uandaaji, usomeshaji wa watumishi wa afya kwa ajili ya huduma za matibabu ya dharura. Pindi mradi utakapokamilika, inatakiwa watumishi hawa, basi ni jukumu la halmashauri kuhakikisha kuna kuwepo na watumishi ili waweze kuendeleza ule mradi. Muda wa mradi. Mradi huu unatarajiwa kuanza tarehe 9 Julai mwaka huu kwa maana 2021 na kukamilika tarehe 20 Julai kwa maana 2022. Huu mradi tunasema ni wa mwaka mmoja kwa maana kwamba mpaka kukamilika vitu vyote na vitu vyomo ndani itachukua takribani miezi 12, lakini unaweza ukaenda chini hapo kulingana na jinsi sisi tutakapokuwa tumejipanga.
Hata wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama wanalifahamu hilo, watu wa afya wanafahamu hilo, na hata watu wageni na kwetu sisi wanafahamu. Eneo letu limekuwa kama ukanda maalum wa mambo ya ajali, lakini tumekuja kupitisha ramani hapa, lakini mnachoona hapa sisi tunapitisha yote kama ulivyotuongoza mwenyekiti, kuwa hoja imeafikiwa, manake yote tumepokea mradi ambao wenye gharama zake na pia hii sehemu ya vifaa ambavyo tunatakiwa sisi sasa tufanye. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi naafiki kabisa mradi tumeupokea, na pia naafiki pia mambo haya ambayo yanatuhusu sisi pia tujipange nayo tena kwa haraka. Na kuhusiana na ramani, ramani tushapitishwa, majengo tumeyaona. Wao wataalamu tu watuambie tu washasaini na sisi tunaandika. Hili jambo ni jambo la muda mfupi ambalo linatosheleza kabisa sisi tuendelee na mambo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu ni huu kuwa tumeupokea mradi, hizi gharama pia napendekeza kwa wenzangu kuwa tuzikubali za kusafisha na.
Waheshimiwa wajumbe kwa kupitisha hii kwa kishindo kwa 100%. Maana tayari mradi huu sasa umepokelewa. Tunakwenda kusaini hizo document, hayo makaratasi, na kuna zoezi jingine kubwa linaendelea mkoani na watu wa mkoa walishapokea, na rasi alitutangazia siku ile kwamba kitu kingine kikubwa kinatakiwa kufanyika ni kupata ile tax exemption, msamaha wa kodi. Msamaha wa kodi. Kwa sababu ni ufadhili, maana yake wapate msamaha wa kodi. Hilo jambo tayari ofisi ya mkoa walishalipokea na wametuhakikishia siku ile kwamba wanakwenda kulifanyia kazi mapema, ili sasa hii itakuwa ni hatua ya mwisho. Lakini kwa sisi zoezi letu lilikuwa kubwa ndio hili, na tayari tumeshalikamilisha, na tuliwaahidi siku ile kwamba ili halitakuwa na rongorongo na wala halitacheleweshwa. Lakini niwaombe vyombo vya ulinzi na usalama, niwaombe ndugu zangu, huu ni mradi ni mkubwa, naamini kabisa tunaendelea kushirikiana katika mambo mengi tunapo katika utekelezaji. Ninashukuru sana na pengine nianzie hapo, niwapongeze ushirikiano wote ambao mnaendelea kutupa katika kazi zote na katika hatua mbalimbali za utekelezaji wa shughuli za kihalmashauri. Tunaomba tuendelee kushikamana hivyo hivyo. Naamini sina shaka na ninyi, lakini naombeni pia mtusaidie kusimamia, lakini kuelekeza kwa mujibu ule ule wa taratibu za shughuli zenu na utendaji kazi wenu, ili mradi sasa asije akatokea shetani mwingine yeyote wa kukwamisha hili zoezi.
Kwa kuiamini halmashauri yetu ya Chalinze na kuweza kutusaidia kupata huu mradi. Lakini tumshukuru Rais wetu mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete kwa kupigania mradi huu. Nakumbuka nilipofika wilaya ya Bagamoyo 2019, nadhani ilikuwa Aprili. Nakumbuka namna mheshimiwa mstaafu alivyokuwa akipigana ili tuweze kupata hizi fedha na hivyo kuweza kutekeleza huu mradi, na hivyo jengo letu ambalo tunatarajia la dharura liweze kujengwa. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chalinze, lakini na nyinyi waheshimiwa madiwani, kwa sababu asilimia kubwa nakumbuka mlipigania sana tuweze kupata huu mradi.
Sana jambo hili liende kwa usalama, lishe na miradi mingine mikubwa ije kuliko hii, kwa sababu Chalinze tuna maeneo ya kutosha.
Naitwa Hassan Rajabu Mnikondo, diwani wa kata ya Msoga. Mimi kwanza nimefarijika sana kwa mradi ule, ni mkubwa na japo umeanza zamani, Lakini sasa umekamilika, kwa kuwa nimefurahi sana. Kubwa sisi kama madiwani au mimi diwani kuhakikisha ule mradi utafanikiwa kwa ubora sana.
Jina naitwa Tunu Ramadhani Mkwimbwi, diwani viti maalum wa halmashauri hii ya Chalinze, lakini natokea tarafa ya Kwalukongo. Kusema kweli, mradi huu sisi kama madiwani tumefurahi, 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 tena tumefurahi sana, kwa sababu sisi kama madiwani wa halmashauri ya Chalinze tunapata changamoto nyingi, hususani ajali ama inapotokea mgonjwa ana dharura, kwa maana tunapata wakati mgumu. Kama mimi diwani wa tarafa ya mwisho kabisa tuopakana na Morogoro, anaweza akatokea mgonjwa wa dharura, kumtoa Kibindu mwisho kumpeleka Mloganzila, usema kweli hatufiki, tayari mgonjwa yule keshapoteza maisha. Kwa maana kuupokea huu mradi kwa hawa wafadhili, tunaomba, tumefurahi, na ndio maana leo katika baraza ya madiwani hatukutaka kuhoji, ni moja kwa moja mradi huu tumeupokea na tunataka uanze. Lakini kama mnavyoona tunawaomba nyinyi waandishi wa habari, kwa kuwa mradi huu unaanza mwezi wa 7, basi ukishaanza tunaomba ushirikiano wenu kila hatua inapofikia na nyinyi muone, ili muambie wananchi hatua inayofikia.
Kwa niaba ya katibu tawala mkoa, lakini pia kwa niaba yangu binafsi kama mganga mkuu wa mkoa, mradi huu unakwenda kufanya mambo makubwa sana. Kwa kazi kiasi kikubwa mradi huu haukuwa rahisi sana, tumehangaika nao. Kama alivyosema Rais mstaafu mara ya mwisho tulipokutana hapa, ilikuwa ni kazi kubwa sana. Na katika hili siwafichi, ramani ya awali ilikuwa tunafanya modification ya jengo, lakini unafahamu unapofanya modification katika jengo huwa mara nyingi itakulazimu baadhi ya maeneo ubomoe, uvunje, na tukawa tunaogopa kwamba labda tungevunja ile jengo la OPD ambalo lilikuwepo pale katika hospitali ya Msoga, baadhi ya maeneo huenda tungekuwa tuna destabilize, kwa maana tunalitikisa tikisa namna hii. Kwa hiyo inaweza lisiwe bora sana. Kwa mantiki hiyo ni bora ilipokuja uamuzi huu wa kujenga jengo kamili ambalo linajitegemea. Niwapongeze sana, nachukua fursa hii kuipongeza halmashauri ya wilaya ya Chalinze kwa kuweza kupata mradi huu, lakini pia kuwashukuru Abbott ambao ndio financiers wakubwa ambao tuliwapelekea proposal nao wakaipokea na ikaja hapa, lakini bila kusahau juhudi za waziri wetu wa afya ambaye naye Dr. Dorothy Gwajima ambaye kwa muda mwingi alikuwa akifuatilia kwa ukaribu mno kuhusiana na upatikanaji wa mradi huu hapa katika hospitali ya wilaya ya Msoga kutokana na sababu zile ambazo nimeshazieleza hapo awali. Hivyo nawapongeza pia sana waheshimiwa madiwani kwa kuweza kuridhia mradi huu na kuweza kupata ile sense ya ownership, kwa maana wao ndio wamiliki wa mradi huu.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.